Serikali mkoani Kilimanjaro imeeleza kuridhishwa na ujenzi wa hospitali ya Siha unaendelea licha ya kuwepo kwa changamoto mbalimbali zilizopelekea ujenzi huo kutokukamilika kwa wakati. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi wa majengo hayo yenye tija ya kurahisisha huduma mbalimbali kwa wananchi hapo baadaye, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mheshimiwa Dr. Anna Mghwira amesema.
Kama tunavyofahamu, ujenzi wa hii hospitali ulipoanza kulikuwa na mapungufu mengi sana ya kitaaluma na ya kiujenzi kwa ujumla. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya ufuatiliaji kwa mara kwa mara, na tumekuwa tukifanya hivyo. Na kwa hatua ambayo majengo yamefikia sasa, ilikuwa ni muhimu kuja kuona mahali walipofikia na kujua tarehe ya mwisho, kwa sababu tarehe imeshapita ile ambayo tulitakiwa tuwe tumemaliza haya majengo. Kwa hiyo leo nimejionea mwenyewe majengo yote 7 kama yalivyokuwa yanatakiwa yapo, yote yapo katika hatua za kumalizia, na tunaamini kabisa kwamba mpaka mwisho wa mwezi huu majengo yote yatakuwa yamekamilika. Kitakachobakia ni umeme, maji, pamoja na mfumo wa maji safi na maji taka, pamoja na barabara zinazounga jengo moja na jengo jingine. Lakini kuna matakwa mengine ya kisheria na kiilani katika utekelezaji wa ilani kwamba serikali inaagiza au chama kinaagiza serikali kuhakikisha kwamba majengo yote ya umma yanakuwa na makinga maji, yanakuwa na mfumo unaoeleweka wa maji safi na maji taka, na kunakuwa na maeneo yanayoeleweka kwa ajili ya kutunza taka, na hapa ni kwa ajili ya taka za hospitali. Kwa bahati njema, jengo la utunzaji wa taka za hospitali limekwisha jengwa. Kwa hiyo vifaa vyote vya hospitali ambavyo havitakikani tena sokoni vinaangamizwa kila wakati vinapotokea. Hilo tunalo. Kilichobakia sasa ambacho kiko nje ya mfumo wa bajeti ni mfumo wa umeme na mfumo wa maji, makinga maji pamoja na barabara zinazounga. Barabara ziko ndani ya bajeti, lakini pia mfumo ule wa maji safi na maji taka nao uko ndani ya bajeti. Kwa hiyo hayo tunategemea kwamba yatakuwa yamekamilika, lakini umeme na maji ni vitu ambavyo tunahitaji sisi kuangalia itakuwaje. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kuja leo kuona hizi siku 30 zilizobakia tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunapata umeme na tunapata maji, ili siku tukisema haya majengo yamekamilika, basi yawe na umeme pia na maji, na ndio kukamilika kwake, na yanaweza kuanza kutumika. Nawapongeza kwanza hawa mafundi, hasa pale mwanzoni ambapo kulionekana hitilafu ya tofali kutofikiwa kiwango na nondo kutokuwa kwenye kiwango, na bado wametumia ule utaratibu wa kuokoa majengo ambayo yanakuwa yameingia katika mtafaruku wa aina hii, kuhakikisha kwamba yanakuwa salama, na wahandisi wamethibitisha kwamba ni salama. Na nimemwambia mhandisi, nimemwelekeza hapa kwamba aniletee taarifa itakayoonyesha jinsi walivyofanya ili ikae kwenye faili kwa kumbukumbu sahihi. Hilo ni la kwanza. La pili, tutahitaji nguvu kazi kubwa ya wananchi kusafisha hili eneo. Kama mnavyoona, hili eneo limekaa kama msitu. Kwa hiyo mazingira ni tofauti. Kwa mfano, tulikuwa tunajadili kuhusiana na kuweka hizi grill kwenye madirisha ya wodi ya mama na mtoto. Wanasema kwamba kitaalamu haitaki kuweka grill, lakini hapa ni porini, kuna ngedere, kuna vicheche, kuna mwewe, wanaweza kuingia kabisa wakanyofoa mtoto mchanga au mtu aliyefanyiwa operation, wenyewe wakafikiri tu ni nyama au kitu ya kula, kumbe ni kitu ambacho tunaweza kuzuia. Kwa hiyo tutahitaji maelekezo kutoka Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI juu ya sisi kuweka hitaji la sisi kuweka hizi grill pamoja na wavu wa mbu, isije ikatokea mazingira na hiyo. Acha mazingira yanayotokeaga mara chache sana ya watu kutaka kuiba watoto na nini. Kwa hiyo pakiwa wazi tu inaweza ikaleta kukosesha usalama wa wagonjwa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Onesmo Buswelu ameeleza changamoto kubwa aliyokuwa akikabiliana nayo katika ufanisi wa ujenzi huo.
Tuko kwenye 80% na zaidi, na tunatarajia kwamba mwishoni mwa mwezi wa 10 tarehe 30 tutakuwa tumeshamaliza kazi. Mungu akijalia, tukawa na hali ya hewa nzuri, kila kitu kiko sawa. Mmeona vitu vya ujenzi, vifaa viko tayari, viko site, na tunaamini kwamba kazi itakwenda vizuri. Changamoto moja ilikuwa ni mvua. Maana hapa mlivyoonyesha kubwa, ujenzi ulisimama kama mwezi mzima na kadhaa ukasimama, lakini pia mifumo na taratibu za kifedha zilipokuwa zimesimama, basi pia kuna sehemu ambapo tulichelewa kidogo, lakini sasa mifumo ishafunguka, kazi inaendelea. Tuwashukuru wanakamati, wapo wamejitolea kufanya kazi usiku na mchana, watu wengine wanawasha taa kufanya kazi. Kwa hiyo kila mwanakamati kwenye kamati zetu na wananchi wajitoe kwa kazi hiyo, waisimamie vizuri ili maisha yawe mazuri kwa Watanzania kupata huduma za afya.
Hizi ndizo jitihada muhimu za serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha inatekeleza huduma wananchi wake katika upande wa afya. Roman Ziacharo, Mnzava TV.